Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunaomba uwe na kauli nzuri. Kodi zetu sisi, hela zetu sisi, michango yetu sisi ndio inayosababisha majengo haya yang'ae na wanafunzi waje hapo wasome na walimu wao waajiriwe.
Ni kikao cha wazazi kilichoitishwa na uongozi wa shule ya msingi Mapinduzi hapa mjini Iringa, na mada kuu ikiwa ni kujadili kero wanazoziona wazazi ni kikwazo kwa mustakabali wa shule hii, hususan ya wapi zilipo fedha za michango mbalimbali ya wanafunzi wa shule ya msingi Mapinduzi.
Kwa sababu hata hizo pesa unasema milioni 300 400 plus, inawezekana hata hizo milioni 400 zingine ambazo tumelipa ada kwa mwaka 2020 21 hazipo.
Hizi fedha tukilipa nusunusu zinajaa na wakubwa wanaziona zimefurika, ndiyo chanzo za kuziiba. Sasa mimi nafikiri tutengue yale maazimio yetu yale ya mwanzo yale.
Wazazi wengine wanazungumzia kutokuridhishwa na mpango wa chakula cha wanafunzi shuleni hapa.
Nikamuuliza gharama ya kande hizi ni shilingi ngapi? Tulikubaliana mtoto ale 200,000 kwa siku. Je, kande hizi ni shilingi za 200,000? Bei ya kande inajulikana 500 mpaka 300. Sasa inakuwaje katika hili?
Kwamba ikichanganywa pamoja ndio hapo inapotokea mara sijui hela imechukuliwa, hatujui imechukuliwa ya shule, hatujui imechukuliwa ya chakula. Hii inaleta shida. Na pia watoto wanapewa kande. Kuna watoto wadogo hapa darasa la kwanza, darasa la tatu wanapewa kande, hawali.
Wanasema pia suala la taaluma nalo wala haliko vyema.
Na mimi ni bodaboda, napambana usiku na mchana nipate ada ya kumlipia mwanangu, mpaka kula, mpaka kuvaa, vae vizuri. Lakini elimu anayoipata au matokeo ninayokuja kuyaangalia ni tofauti na ya mwanafunzi anayesoma Wilolesi.
Nayo kamati ya shule ya msingi Mapinduzi inazungumzia tuhuma hizo.
Lakini tunaona tena shule imekarabatiwa kwa milioni 113. Shule hiyo inakarabatiwa tena kwa milioni 113. Mwaka huo huo shule inakarabatiwa tena kwa milioni 81. Kwa hiyo shule imekarabatiwa yote kwa milioni 406. Ubadhirifu gani?
Na ndio maana hata hiyo ya kutoka tulikataa, kwa sababu hivi wewe unaambia bwana leo hela zimetoka hata hujui zimetokaje kwenye shule, wewe ambayo ni mjumbe wa kamati, haiwezekani. Sasa mimi niseme fedha zote zimetoka nje au bila kufuata sheria za kuendesha shule.
Hata hivyo, Himidi Njovu, mkurugenzi wa manispaa ya Iringa, ambaye awali hakuwepo katika kikao hiki, baada ya kupata taarifa juu ya sakata hili, ilimlazimu afike shuleni hapa na kutoa majawabu.
Vyanzo vya mapato ya ndani vya halmashauri ya manispaa ya Iringa: 1, masoko; 2, leseni za biashara; 3, ushuru wa huduma; 4, shule ya msingi Mapinduzi. Chanzo cha mapato hiyo kisheria tu, hata kama utaki na kama linakukera, shule ya Gangilonga, shule zipo ziko zingine, ndio utaratibu.
Mapokeo ya majibu ya mkurugenzi huyu yanaonekana kutowaridhisha wazazi na hali inabadilika.
Leo hii ukiwa unatoa amri ya kwako wewe ni kiongozi wa kuteuliwa, subiri kesho na kesho kutwa utatolewa hapo, utahamishiwa kwingine. Dharau hatutaki.
Iwe kauli ya kuudhi wazazi wenzangu, iwe kauli ya kufurahisha, mpeni uhuru mkurugenzi mwenye shule zake aseme. Ninaomba.
Hata hivyo, wazazi pamoja na kamati ya shule ya msingi Mapinduzi wamekataa kupokea taarifa ya matumizi ya fedha za shule hii kwa madai kuwa ikaandaliwe upya taarifa itakayotoa ufafanuzi wa kina.
Lazima tujue kwanza wazazi kwamba hizi tuhuma zinazotolewa na wazazi, nani anazipokea kwenda kuzifanyia kazi?
Oliver Moto.